Akizungumza na wafanyakazi wa kitengo cha uhakiki mali Wizara ya Fedha, Dr. Khalid amesema kila mali ya serikali lazima ziwe zinawekwa taarifa ili kudhibiti mapato yatumike ipasavyo. Amesema idara ya uhakiki wa mali za serikali haipaswi kuzembea katika kusimamia manunuzi sahihi ya taasisi za umma ili kupunguza ubadhirifu. Amesema sheria za manunuzi na uendeshaji ni jambo la msingi kwa kila idara za serikali. Hivyo ni vyema kila mtendaji kujua wajibu wake wa kazi na kufuata taratibu zilizowekwa.
Kwa hiyo wajibu wetu sisi kuiangalia ile sheria na kujua kwamba kwa mujibu wa huduma hii au kazi hii inayotaka kufanya tutumie njia gani ya manunuzi. Na ushindani ni kitu muhimu, kwa sababu ushindani ndio unayokusaidia wewe kukupa bei halisi. Ukikosea katika kuiweka tenda yako katika ushindani, ndio unaweza kukuta unapandishiwa bei. Wakati mwingine unasema kwa kufuata sheria hii serikali inanunua vitu kwa bei kubwa zaidi, au inanunua huduma kwa bei kubwa zaidi kuliko hata mtu asingeifuata hiyo sheria.
Dr. Khalid amesisitiza nidhamu, uadilifu na uwajibikaji katika kazi kwa kila mtendaji ili kuleta ufanisi katika kazi zao.
Katika utumishi wa umma tunahitajika sote kuwa waadilifu na kutosheka na kile ambacho tumepangiwa tukipate kama haki yetu, huku tukizingatia kwamba tumebeba jukumu kubwa sana la nchi hii, kwa sababu huko nje wako watu wengi sana ambao wanatarajia utendaji wetu wanufaishe na wao.
Nikiripoti, mimi ni Amina Mkombe, ZBC.